Siku nyingine tena kutoka hapa kwenye viwanja vya CCM Mwanakalenge, mashindano ya Kilonga Cup msimu wa sita. Mchezo uliopo hapa ni kati ya Mange Town, mwenyeji wa mchezo huu, dhidi ya Nia Njema Academy kutoka Nia Njema kule, na timu zote zinatoka hapa hapa Bagamoyo. Na Nia Njema Academy alikubali kipigo cha goli 5-2, lakini kwa upande wa Mange Town yeye alifungwa goli 2-0. Sasa nataka nizungumze kwanza na mwenyeji wa mchezo huu kutoka Mange Town. Kuelekea mchezo huu, yeye amejipangaje na ana lipi la kutuambia? Mambo vipi kwanza, na jina lako nani mwalimu?
Naitwa Andrea Anthony Majani, ni mwalimu ambaye na uzoefu kidogo na kazi hii. Tumeshiriki kwenye Kilonga, tumepoteza mchezo wa kwanza, lakini tumerudi katika viwanja vya mazoezi, tumefanyia kazi makosa na leo tumekuja kupambana tena katika mchezo mwingine.
Tutegemee ushindi, draw au kupoteza leo?
Hamna timu ambayo inakuja uwanjani kwa kuomba hayo matokeo mengine mawili, lakini kwa kawaida kila mtu anapokuja na timu yake hapa na imani anakuwa kajiandaa na anajizatiti kabisa kwamba anakuja kuchukua ushindi. Vinginevyo mbinu ndo zitaamua.
Kwa hiyo tusubiri dakika 90.
Yeah.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante, nashukuru.
Nikutakie kila la heri.
Asante.
Mwalimu, kwanza habari za wakati huu, jina lako nani na utuambie umejipangaje kuelekea mchezo huu?
Kwa majina yangu naitwa Semeni Ibrahimu maarufu Kanta. Mchezo mgumu, nimejipanga kutoka na makosa niliyofanya mwanzo, lakini mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa ushindani, kila mtu anatafuta matokeo. Mange Town ni timu ya mpira wa miguu, sio kigenge. Kwa hiyo wamejipanga kwa hali ya juu na ni watu wataalamu, wana wachezaji wazuri, walimu wazuri, technical bench pia ipo vizuri. Kwa hiyo najua leo na kibarua kigumu ambacho nakabiliana nacho. Nitapokea matokeo yote matatu kwa sababu mechi ya leo ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kusuluhu. Nitapokea matokeo lolote litakalojitokeza, litakalotokea mbele yangu mimi nitalipokea.
Lakini umejipanga kushinda mwalimu?
Sijaja na matokeo ya kushinda. Nimekuja kushindana, lakini lolote litatokea. Nikija matokeo kutoka nyumbani huko alafu yakibadilika hapa, utaanza sijui nani kapangwa na timu ile na ile, hicho kitu hakuna.
Utalia. Utaanza kuzimia.
Kwa hiyo mpira tunatakiwa tupokee matokeo yote yatakayotokea mchezo.
Sawa na mondi nzuri hiyo. Twende kwao Rajabu, twende kwao, tusogee na sisi eh. Tusogee Rajabu juu kwao. Pale nafasi tufunge kwanza. Habari za kuangalia kama mpira umetoka au hujatoka baadaye. Kwanza mechi muhimu. Tunaelewana? Twende ongea na yule pale. Rajabu. Sawa, kija utulivu sawa. Twende tusogee na sisi Rajabu, tusogee kwanza. Sawa.
Anaambiwa ishi mpaka ishe, ndio unajua imeisha.
Dakika 90 zimekamilika za mtanange mkali kabisa ambao umetoa suluhu ya goli 1-1. Ni kati ya Mange Town FC dhidi ya Nia Njema Academy. Matokeo ni 1-1. Mchezo ulikuwaje na umetoa sare?
Kwa namna moja au nyingine mchezo kwanza ulikuwa mzuri na wapongeza kwanza Nia Njema FC, japo katika kundi letu ukiangalia mchezo wa kwanza tulifungwa sisi goli 2, lakini yeye alifungwa goli nyingi kuliko sisi, alifungwa nadhani 5. Lakini ukija kuangalia moja kwa moja tunaenda katika mahesabu, ujue mpira sasa hivi hesabu. Direct ina maana tutakuwa katika nafasi ya pili. Bado tuna nafasi, hatuna cha kupoteza. Makosa yaliyojitokeza leo tutaenda kukaa chini tena na viongozi wenzangu tujue ni jinsi gani ya kuwafanyia kazi, yanayostahili ufundi nitafanya mimi, yanayostahili kufanya viongozi watafanya viongozi, na imani bado tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Mwalimu, mchezo ulikuwaje bwana? Na wewe ulisema matokeo yote utayapokea.
Sawa sawa. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo mgumu, mchezo mzuri kama ulivyoona ulivyochezwa. Timu zote zilikuwa zinatafuta matokeo, lakini mimi kama nilivyosema awali, nipo tayari kupokea matokeo yote mawili kama kanuni zetu za mpira wa miguu zinavyosema. Kwa nimepokea mchezo wa sare, nimepata pointi 1 na mwenzangu kapata pointi 1, lakini mchezo uliopita mimi nimefungwa magoli mengi. Kwa hiyo nasikilizia msimamo wa ligi utakavyokuwa. Kama nitapata nafasi ya playoff nitaendelea mashindano, kama matokeo yangu hayatotosha basi nitabariki mashindano yaendelee kwa usalama, hadi fainali ichezwe kwa usalama.
Mimi nashukuru sana mwalimu na nikutakie kila la heri basi.
Asante sana.
Nashukuru sana. Mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media.